Naam, mwingine anasema wanatwambia kua mashekhe wametukataza tusiseme Ijumaa Mubarak au Ijumaa njema au Ijumaa Karim kwa kuwa Rasul sallam hakusema, na pia tusiseme asbahna wa asbaha almulku lillah kwa sababu tokea mwanzo asubuhi, tangu mwanzo asubuhi ni milki ya Allah na mengine mengi. Wanasema je, mnatufahamisha vipi kuhusu haya? Yamekuwa yanatuchanganya mno. JAWABU ni kwamba kwanza haya yasikuchanganyeni kwa sababu hakuna jambo la msingi katika haya. Si kwamba kitu hujakifanya utapata dhambi au soma nake. Kwa hivyo asikuchanganye kitu. Na haya ya mwanzo ambao umezungumza kama Ijumaa njema, Ijumaa karimu nini, hii wanakataza mashehe kwa sababu watu wasijakadhania kwamba hii ni sunna ya Mtume, kwamba hii katika Uislamu inatakiwa mtu afanye hivyo. Ndio maana yani ikawa mashehe mambo kama haya hawasemi wao, wanajiepusha kuyasema. Lakini si kwamba katika mambo munkarati makubwa ambayo kwamba yataleta mizozo na kitu, yataleta mapungufu katika dini, au kwamba umeleta bidaa kubwa ya soma yake hiyo. Lakini kwa hali yote bora mtu kuacha mambo kama haya ambayo kwamba hakuthibiti katika sunna, ni bora kuyaacha. Hakuna haja ya mambo mengi tele yapo, dua nyingi chungu nzima mtu anaweza kumwombea mwenzako. Si lazima mwambie kwamba Ijumaa karimu, si lazima hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kama Sheikh anazungumzia kwamba ni kitu hakikupokewa katika hadithi. Lakini hili la mwisho asbahna wa asbaha almulku lillah, hili limekuja katika hadithi. Na hadithi yenyewe imekuwa ina sanadi dhaifu, lakini wengine anasema kwamba inapata nguvu na kufikia daraja ya hasan, kwamba ni hadithi hasan. Hadithi hasan ni kama sahihi yani. Ni kama sahihi vile vile, lakini isipokuwa ni kwamba kuna tofauti katika kuziweka daraja tu za hizi hadithi zenyewe. Kwa hivyo kwa maana hii inatumika. Na hilo neno asbahana la pili ambalo kwamba limo katika hadithi si lazima kwamba lifasiriwe kwamba asbaha kwa maana become, to become, yani kwamba umekuwa sasa hivi, kitu kimekuwa, kilikuwa hakipo kimekuwa. So maana yake si lazima iwe hivyo. Inaweza kuwa hivyo na inaweza kuwa asbaha kwa maana ya kana, inatumika asbaha kwa maana ya kana na kana kwa maana ya asbaha. Kwa hivyo inawezekana ikawa kwamba sisi tumeamka na tayari ufalme tangu hapo kale ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana ikafasirika hivyo. Si kwamba sisi asbahna wa asbaha, kwamba sisi tumeamka sasa hivi na kwa hivyo sasa hivi ufalme kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi. Hapana, si lazima ifasiriwe hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.